Kitasa, kufuli, mkoba ama chuma. Haya majina yote huitwa wale mafundi ambao wanahakikisha kwenye timu hakuna mtu anapita na kuonana na golikipa. Tukija pale Yanga, ukiangalia misimu ya nyuma ambayo Yanga alikuwa mbabe sana katika ligi yetu kabla ya kuja kuchukuliwa utawala wake na Simba Sports Club, katika misimu minne mfululizo Yanga walikuwa na mtu chuma sana, mtu nusu haswa, anaitwa Nadir Haroub Cannavaro. Lakini baada ya kustaafu akasema hatotokea tena mtu kama Nadir. Huyu ni yule Nadir ambaye alimpa wakati mgumu sana Samuel Eto'o, yule ambaye alikuwa mchezaji mkubwa sana duniani alipokutana naye katika mechi ya timu ya taifa. Na kwa kiwango kile cha Nadir Haroub Cannavaro, watu wakasema hatokuja kutokea tena beki kama yule katika ligi yetu kamwe. Na kwa muda wa misimu minne ya ligi Tanzania bara imekosa beki wa kariba ya Nadir Haroub Cannavaro, lakini watu wakapambana usiku na mchana, jua na mvua, kupata mtu wa kuleta ladha kama ya Nadir Haroub Cannavaro. Nilitamani sana katika nyakati hizi nimshuhudie beki kama Cannavaro. Basi malalamiko yangu akajibiwa na mimi katika zama zangu nikapewa kitu cha kuwasimulia wajukuu zangu na wanangu pia hapo baadaye, huku tukiwa tumezingira moto. Na kitu hicho kupewa uwezo wa kushuhudia beki bora zaidi katika ligi kuu Tanzania bara kwa hivi sasa, ligi kuu ya NBC, akiwa uwanjani naye ni Henock Inonga Baka. Yes, yeye ni Varane ama ulidhani ni nani? Watu wengi hupenda kumuita hivyo. Nilifikiria vile viatu vya Cannavaro ambavyo vilikuwa vikubwa kwa mabeki wengi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Basi Inonga kaja kufanya mapinduzi ya kamati ya ulinzi ya Simba na kuweka ukuta mmoja mkubwa na mzito sana kuuvunja. Akili, uwezo, utulivu ni mkubwa sana kwa Henock Inonga Baka Varane. Anafanya kazi yake kwa kujiamini sana na anafanya kwa usahihi na umakini. Inonga ni moja ya beki ambaye kwa muda mrefu timu ya Simba imekuwa ikiteseka kumpata beki wa aina ile, lakini sasa wamepata moja ya beki bora sana. Hakuna mshambuliaji anafurahi kukutana na Inonga. Tukitoka hapa, nenda akawaulize wale washambuliaji wa Orlando Pirates ama US Gendarmerie au hata wale wa timu za NBC Premier League kuhusu kisiki kile cha Kikongo pale mbele ya Manula. Inonga amekuwa beki bora sana Kongo akiwa na DC Motema Pembe, licha ya ligi hiyo kuwa na mabeki wengi wa kutoka pale Tweet Puissant Mazembe Kunguru wa Lubumbashi, utawakuta mabeki kama Kabaso Chongo, Joseph Ochaya na Mondeko, ikiwa ni mabeki hatari zaidi Kongo. Lakini mwamba Henock Inonga Baka aliinuka katikati yao na kunyanyua tuzo ya beki bora katika. Hakika uwezo wake ni mkubwa sana. Inonga amepita vilabu viwili Kongo ambavyo DC Motema Pembe na FC Renaissance. Akafanya kazi kubwa sana na Simba, wakamfanya a visit Tanzania pale mitaa ya Msimbazi Kariakoo. Na akapewa majukumu mazito sana ya kuhakikisha anafanya ulinzi bora wakati wote kumlinda mtoto wa Morogoro pale langoni Aishi Salum Manula. Na Henock Inonga Baka akapokea majukumu na kuyafanya kwa weledi mkubwa sana. Anafanya mara zote nikae chini na kufikiria kuhusu Roberto Carlos ama Cannavaro yule wa Real Madrid au Paulo Maldini kutoka AC Milan pale, na kuwaza kuwa kuna wakati tutakuwa na Inonga kama vile tuna enjoy hivi sasa. Huwa sisiti kufikiria hilo, ila nakubali kuwa Henock Inonga Baka ni Pablo Escobar na Che Guevara ndani ya mwili mmoja, ni top class defender. Unajua kwa nini nasema ni Pablo Escobar na Che Guevara katika mwili mmoja? Nilipata kusimuliwa kuhusu mwamba wa Colombia, Pablo Emilio Escobar Gaviria, the Don Pablo, El Padrino, El Patron, Matar Pablo, the king of cocaine, the king of crack, Paiza Robin Hood. Nikapata kuambiwa kuwa huyu mwamba alikuwa muuzaji mkubwa sana wa madawa ya kulevya duniani na kwamba kuna kipindi alikuwa anatafutwa sana na jeshi la Marekani. Lakini mwamba huyu Pablo Escobar pindi anatafutwa akaenda kupiga picha kwenye gari la ikulu ya Marekani akiwa na mwanaye. Unajiuliza alifikaje pale? Huo ndio umwamba na undavo wa Pablo Escobar, the king of cocaine. Lakini kaambiwa kuwa Pablo pindi yupo masomoni alikuwa na malengo ya kupindua serikali ya Cuba wakati ule chini ya Rais Fulgencio Batista. Akakutana na mwamba mwingine chuma kutoka Amerika Kusini pale katika ardhi ya kina Lionel Messi na Diego Armando Maradona nchini Argentina, mwamba Ernesto Rafael Guevara, sema maarufu kwa jina la Che Guevara.
Che Guevara ni chuma ambacho kilitembea zaidi ya kilomita 12,500 katika nchi mbalimbali za Amerika Kusini katika kuipigania haki ya kupinga umaskini. Alikuwa ni mwanamapinduzi sana. Ndipo akaungana na Pablo Escobar na Che Guevara kuweza kumpindua rais wa Cuba Fulgencio Batista na kuanzisha utawala wao. Hakika Inonga amebeba uhusika wa miamba hii miwili ya dunia na yeye anafanya kwenye soka. Swali ni kwamba, je, Inonga ni mrithi sahihi wa Nadir Haroub Cannavaro kwenye ligi yetu? Ni swali la kujiuliza, tusubiri na kuona. Imesomwa nami Edward Mbaga na hii ni mikono ya Hamis Muibu Popa.